Habari, karibu tena katika kipindi chetu cha kila wiki kinachokuhabarisha kuhusu mwenendo wa soko la hisa la Dar es Salaam na kuletwa kwenu na Vertex International Securities. Pamoja nanyi leo hii ni mimi Jennifer Nzobe. Wiki iliyoishia Septemba 13, 2024, mauzo ya hisa yaliongezeka kutoka 0.69 bilioni wiki iliyopita hadi shilingi bilioni 2.9, sawa na asilimia 327. Idadi ya hisa zilizouzwa iliongezeka kwa asilimia 800 kutoka hisa 900,000 hadi hisa milioni 8.5 ambazo zilijumuisha hisa milioni 7 za DCB, hisa 100,000 za NMB na hisa 110,000 za TPCC ambazo ziliuzwa kupitia kaunta ya biashara mapatano ya kabla. Jumla mtaji wa soko ulipungua kwa asilimia 1.01 hadi shilingi trilioni 17.5 kutoka shilingi trilioni 17.7. Hii ni kutokana na kupungua kwa bei ya hisa za CRDB, JHL, EABL, NICOL, NMB na KCB. Mtaji wa soko la ndani ulipungua kwa asilimia 0.62 kutoka shilingi trilioni 12.3 hadi shilingi trilioni 12.2 kutokana na kupungua kwa bei ya hisa za CRDB kwa shilingi 10, hisa za NICOL kwa shilingi 40 na hisa za NMB kwa shilingi 100. DCB ndiyo iliyoongoza kwa mauzo katika wiki ya shilingi bilioni 1 ambayo ni asilimia 34.73 ya mauzo yote, ikifuatiwa na CRDB yenye asilimia 25.94 na NMB yenye asilimia 21.73. Kwa upande wa bei kulikuwa na ongezeko la shilingi 15 la hisa za DCB ambayo ni sawa na asilimia 10.71. DCB iliongoza wiki hiyo kwa asilimia 82.85 ya hisa zote zilizouzwa kwa wiki hiyo, ikifuatiwa na CRDB yenye asilimia 13.48. Hii ilishuhudia hisa za DCB zikitawala mauzo kwa wingi kwenye kaunta ya kawaida ya biashara. Ushiriki wa mataifa ya nje wiki hii ulichangia shilingi milioni 20.35 katika mauzo, huku matarajio yakibaki kuwa juu ambayo yataimarika katika wiki zijazo. Katika wiki hiyo kulikuwa na miamala 157 kwenye soko la dhamana ambayo kwa pamoja ilisajili shilingi bilioni 100. Kulikuwa na miamala mitano ya kitaasisi wiki hii iliyosajili shilingi milioni 55.9. Mnada wa hati fungani ya miaka 15 ya serikali yenye nambari 529 ambayo ulifanyika tarehe 11 Septemba 2024 ulivutia zabuni 61. Kati ya hizo 51 zilifaulu. Zabuni zilizofanikiwa zilipata shilingi bilioni 59.1 kutoka ya jumla ya zabuni zilizowasilishwa ya shilingi bilioni 59.5. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa mapitio ya soko la hisa Dar es Salaam kwa wiki iliyoishia tarehe 13 Septemba 2024. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa nami Jennifer Nzobe. Usiache kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram, Twitter au X, YouTube pamoja na LinkedIn ili uendelee kupata update mbalimbali za soko la hisa Dar es Salaam. Vertex International Securities, we turn financial visions into reality.